Wao walijua watashambulia Simba wapate matokeo, wapate pointi zile 7, wakifika nyumbani mechi yao ya mwisho wakipata pointi 10 wanakuwa wako vizuri. Lakini wote kwa wote nashukuru Mungu Simba imeshinda.
Tofauti ya Simba hii na Simba zilizopita ipo wapi? Leo mbona kama imebadilika sana?
Nafikiri maelekezo, wachezaji walikuwa wanajua nini wanataka kukifanya na nini wanatafuta. Simba na timu iliyopita na hii ni wale wale, wachezaji ni wale wale, labda msimu inabadilika na wachezaji wanabadilika, lakini Simba ndio falsafa yao, mchezo wao ndio zote huko hivyo. Unapocheza na Simba siku zote nakwambia uwe na nidhamu na uwanja, kwamba uheshimu Simba. Usipoheshimu Simba lazima kuadhibu. Yaani unapocheza na Simba lazima ujue kwamba unacheza na timu gani. Unajua kuna timu kubwa ukiacha Horoya wamepotea katika uwanja wa Mkapa. Mechi yao kama kina Al Ahly, kina AS Vita ambao walikuwa perform, walipotea kwenye uwanja wa Mkapa. Tulimtoa Nkana hapa, tunaingia robo finali, Chama anapiga goli moja zuri, umeona? Kwa hiyo Horoya nafikiri walikuwa wajui hivyo kwamba wajue kwamba watarejea watashambulia, wapate matokeo ya haraka, waingie kwenye pointi 7 wakatafuta pointi 3 kwao. Lakini sasa yote kwa yote wamekosa nidhamu ya mchezo, wameadhibiwa.
Sadio Kanouté kutoka katikati ya kiwanja mpaka golini amepiga goli mbili. Hii ni kawaida au inaonyesha udhaifu gani kwa wapinzani?
Sio udhaifu, nafikiri ni techniques. Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye anajua kujiposition na pasi zingi, pasi alizopewa alifunga magoli kwamba alikuwa anajua, analiona goli. Sasa ni pale ni mchezaji mwenyewe na sio Kanouté, mchezaji yote ambaye anajua mpira, anajua analijua goli kwa pasi alizopewa lazima score. Kanouté kaonyesha uwezo wake, katulia, kapewa pasi za maana, kazitumia. Na sio mara ya kwanza Kanouté kufunga magoli kama yale. Kwenye ligi naona anafunga magoli kama yale. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana utulivu. Simba tumepata mchezaji mzuri sana ambaye ana utulivu mkubwa sana. Anatusaidia kwenye sehemu yake anayocheza. Magoli kafunga magoli muhimu. Yote kwa tunamshukuru na tuendelee kumsupport kama mchezaji.
Kwa hiki kilichotokea, unaiona Simba kwa nafasi gani kwenye kundi lake?
Kwanza mimi nafikiria nusu finali, sifikiri tena robo finali. Nachoona kabisa kwamba Simba hii inaweza kwenda nusu finali. Kwa sio kwamba kuangalia robo finali, tuangalie nusu finali. Unajua hata kocha wakati anakuja alisema kwa nini mnaweka malengo ya timu kuingia nusu finali? Kocha alisema weka malengo ya kuchukua kombe. Ndio siku zote timu zote kubwa zinafanya hivyo. Ukijiwekea malengo kusema kwamba mimi nitakuwa nitaishia robo finali, basi utakuwa utaishia robo finali. Sasa kwa nini useme robo finali? Na wewe upo kwenye mashindano. Sio hatushiriki, sisi tunatuko kwenye mashindano. Kwa hiyo lazima useme kwamba nataka finali, nataka ubingwa. Yote kwa yote kocha naona wana Simba washaanza kumuelewa, wachezaji wanamuelewa anataka nini. Na sisi tuendelee kumsupport kocha wetu wa Simba.
Moja ya klabu ambazo zimeanza vibaya kwenye michuano hii ni pamoja na Simba. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba haifiki popote na kuna wengine ambao walisema ndio mwisho wao ndio hapa. Wewe binafsi ile kauli zilikuwa zinakuumiza vipi?
Kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi kukubali zile kauli kwa unazoongea, kwa sababu mpira upo hivyo. Alafu Simba haya ni mashindano ya klabu bingwa, sio mashindano ya kushirikisha vitu vilabu. Ni mashindano ya klabu bingwa, timu zote zimejiandaa. Timu zote zimejiandaa. Wana wote tunaingia na nidhamu kubwa sana kwenye mechi zao. Umeona mechi ya kwanza Horoya ametufunga goli moja. Tulisafa tukatafuta magoli tukosa nafasi. Tulipata nafasi wachezaji washindwa kuzitumia. Umeona? Tumerudi tumeenda kujiuliza kwa Vipers, tumeenda kumfunga Vipers kwao. Kaja hapa tumemfunga tena goli moja, Vipers. Haya, kaja Horoya akijua kwamba alitufunga goli moja kwao, atapata matokeo. Yaani Horoya akaingia hapa kwamba ajua anapata matokeo. Alichokutana nacho nafikiri ndio kuwasimulia wenzie. Hii ndio Simba ambayo tunaijua sisi. Usidharau timu yoyote kwenye mashindano haya. Mashindano haya ni makubwa, kila timu imejiandaa, wachezaji wote wamejiandaa. Kwa yote kwa yote, naishukuru benchi la ufundi na nashukuru wachezaji.
Clatous Chama, idadi ya magoli ambayo ameshinda ni matatu, hat-trick ya kwanza naweza nikasema hivyo kwenye timu ya Simba. Lakini juzi aliweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora ya wiki. Hii inaashiria nini? Tuzo aliyochukua na hiki ambacho amekifanya leo.
Chama ni mchezaji tofauti. Unapoongea wachezaji wa Tanzania ambao ni wachezaji wa kigeni, Chama ni mchezaji tofauti sana. Yaani kafunga magoli Simba, magoli mengi muhimu kwenye Simba. Kafunga mechi na AS Vita, kafunga mechi na Nkana, magoli muhimu. Leo kapiga hat-trick. Kwa mimi Chama simshangai, ni mchezaji ambaye anajua mpira, anajua afanye nini, anaamua mechi kwa wakati ule anaotaka yeye. Umeona? Kwa hata mara kwanza kocha alisema kwamba Chama yuko slow, afai, lakini nafikiri Chama kocha kamuelewa Chama mpira wake anaotaka, anataka afanye nini. Chama mwachie akae kwenye position yake, atafute, akutafutie magoli, akutafutie ushindi. Umeona anacheza dakika 90, anasaidia timu. Chama anafunga magoli ya ajabu sana. Umeona magoli aliyofunga, ona pasi alizotoa, hata magoli aliyofunga, pasi alizotoa. Unajua Simba tuna historia moja, tulishatoa goli bora la CAF. Sasa safari tunamtoa mfungaji bora wa mashindano ya CAF.
Baada ya usajili wa dirisha dogo sawa dogo sambamba na John Baleke, watu waliongea mengi sana baada ya kwamba hawajatoa kile kitu ambacho watu walikihitaji. Kwa hiki ambacho amekifanya leo Baleke, mnapaswa mseme kwamba tumelamba dume.
Baleke ni mchezaji mzuri.
Hata Sawadogo ni mchezaji mzuri, lakini elewa kwamba mashindano haya, dirisha dogo kwa mashindano haya kwa timu ambazo zimejiandaa kupata mchezaji quality ambayo unaweza kumpata ni ngumu sana, kwa sababu vilabu vyote vinakuwa vina cover nafasi na wengine wanazuia wachezaji wao kuwauza kwa sababu ya mashindano wanayoingia. Baleke kaonyesha jinsi gani mfungaji anatakiwa awepo uwanjani. Umeona limepigwa shuti, golikipa katema akaenda kascore, ndio mchezaji anatakiwa vile. Hapa ananikumbusha Kagere. Kagere ndo magoli yake kwamba anaamini mpaka mpira golikipa udake ndo anauacha. Lakini sasa umeona inapigwa shuti, Baleke alikuwa yuko kwenye position kwamba golikipa akiutema ule mpira yeye anaweza kuscore, ndio kitu alichofanya Baleke. Sawadogo siwezi kumlaumu, labda namba anayocheza na mfumo wa Simba ulivyo kaingilia katikati. Yote kwa yote tuwape nafasi. Wote wachezaji wa Simba tumewasajili sisi wenyewe na tuko nao, lazima tuwape support. Kila mchezaji ambaye yuko Simba lazima umpe support.
Pointi 9 mkononi, pressure ni ipi kuelekea kituo kinachofuata?
Hamna pressure tena. Hao laja si wakatufunga hata goli 200 watajua wenyewe, kwa sababu sisi tushapita. Sisi tuko tunaangalia mechi na mara ya kwanza nilikwambia tunatafuta mechi, tunatafuta matokeo leo ya lazima. Na yote kwa tunashukuru kwa sababu kwamba hata mchana nikapata ripoti moja nzuri, viongozi wote wa Simba wa zamani wa sasa wote walikuwa pamoja. Leo watu walikuwa kuanzia saa 6 mchana wako pamoja kuiunganisha timu, kuunganisha wachezaji na wote, kwamba sasa tunaiangalia Simba, tuiangalie nani, hatumwangalii nani afanye nini, tuangalie Simba anataka kufanya nini. Sisi mashabiki tumefurahi, viongozi wako pamoja, wachezaji wako pamoja, kila kitu kipo pamoja. Uwanja umejaa, tumewapa support, nguvu yetu umeiona uwanja, yote kwa yote wachezaji wameamua mechi, tunawashukuru sana kwa hilo.
Mwenyekiti Mangungu, lawama zimeisha kwake.
Mangungu, lawama zipo. Unajua ukiwa kiongozi lazima upate lawama. Yaani usikatae kupata lawama. Hata wewe unaweza kupata lawama. Mtu yote anaweza kupata lawama. Hata hiyo kazini kwako, nyumbani kwako, lawama utazipata. Hamna, sio kila mtu atakusupport wewe. Mangungu lazima akubali matokeo. Wakati ukimsema ni challenge ya uongozi wake. Aangalie, je, kuna sehemu kakosea au sehemu gani anatakiwa afanye. Yote kwa yote Mangungu ndio mwenyekiti wa Simba. Simba tu tumemchagua. Anatakiwa akae vizuri na wapenzi na mashabiki na wazee wenzake ambao wakina dalali umeona wapo na kila mechi wanakupa uwanjani. Hata kama mpo sawa, lakini yote kwa yote ndio kiongozi. Kuna kukosolewa, ukifanya vizuri tutakwambia ukweli. Mangungu ni kiongozi, ni mwenyekiti wa Simba, anatakiwa akubaliane na hilo. Ukishakuwa kiongozi lazima ukubali matokeo.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Nafasi yake ni moja kwa moja peponi. Hataki kuulizwa chochote
Ni kitu gani? Hem, tupe vigezo kidogo.
Blaza, Chama ni fundi. Hakuna fundi Tanzania hii kama Chama. Chama kiwango chake hakijawahi kutokea Tanzania hii.
Lakini leo timu ya Simba inaonekana imecheza kitimu kuanzia golikipa mpaka namba ya mbele kabisa. Kwa nini pongezi nyingi ziende kwa Chama na sio kwa wachezaji wengine?
Baba, unapomzungumzia Chama kwanza inabidi usimame vizuri. Sawa, eh? Chama ndo kila kitu pale. Chama anacheza namba 10, yani sijapata kuona dunia hii.
Tumemwona Kanute leo amejipatia magoli mawili na amecheza vizuri sana. Unamzungumziaje kiungo wako?
Baba.
Maestro.
Kwanza unatakiwa useme Putin.
Sawa, elewe.
Mkata umeme. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi. Pili, tunawashukuru viongozi wa Simba Sports Club. Tunawashukuru wachezaji, tunashukuru benchi la ufundi. Tunamshukuru Mo, tunamshukuru Mo, tunamshukuru tena Mo kwa uwekezaji ambao wanaofanya Simba. Mimi niwaambie wanasimba wenzangu, niliwaambia hivi, tulieni, endeleeni kula mtori, nyama ziko chini. Hawajanielewa. Maana yake ndio hii. Yule ndio kocha aka Chiba. Vipasi wenyewe wanalia mpaka leo.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba hawamkubali kabisa Robert.
Hao sio mashabiki. Hao ni mamluki. Sisi Simba tunasema hivi. Sisi sio tunasema hivi, subira huvuta heri. Na siku zote ukitaka kujua mpira ni mrahisi, muangalie Chama. Ukitaka kujua mpira ni mgumu, muangalie Kibu Denis.
Unamaanisha nini hapo?
Namaanisha hivi, kuna fundi wa mpira, kuna mtu mwenye IQ, kuna mtu ambaye amezaliwa na kipaji cha kucheza mpira.
Unasema tukiutaja mpira mgumu utamtaja Kibu Denis.
Ukisaja mpira mgumu utamtaja Kibu Denis, ukitaja mpira rahisi utamtaja Chama.
Lazima useme sisi
Wachezaji wote lazima uhakikishe Chama anakuwepo uwanjani wanapata furaha. Asipokuwepo Chama uwanjani furaha hawapati. Lakini Lakini kwa nini hawapati furaha? Hawapati furaha kwa sababu Chama sio kama wachezaji wengine hawafai. Chama ana kitu ambacho ana ladha fulani, yaani ni sawasawa mboga iwe imeungwa na kila kitu, lakini chumvi haina, haiwezi kuwa tamu. Kwa hiyo Chama kwenye Simba ni mboga imekuwa vizuri, unaiongeza chumvi, mambo yanaenda vizuri. Ndio maana ya Chama.
Wote inaonekana mnamtegemea Chama, lakini naye ni binadamu. Kuna siku na siku anaweza akakosekana. Hamuoni kama kuna nafasi ya kumtafuta mbadala mwingine kama Chama?
Mboga kama haina chumvi pia inalika.
Huku Chama
Hata Chama kama hayupo, timu bado itafanya vizuri kwa sababu kila mchezaji ana ladha yake. Angalia Saido Ntibazonkiza, wanaosema mzee, leo umemuona Saido alichokifanya. Muangalie Putin, muangalie Shomari Kapombe, muangalie Baka Inonga, kazi wanaoifanya. Muangalie Aishi Manula. Simba hii inaenda nusu fainali. Kama unabisha niite mbwa, niko pale.
Asante sana.
Na kesho.
Jambo jingine, brother, kuna jambo jingine. Huu ujumbe kwa media, Wasafi wanatukosea. Yaani Simba na Wasafi kubwa Simba. Akina Yusufu Mkule kwa Mkamila wataja kwamba wanatukosea kutwa kucha. Yaani Simba wote nini nini, Yanga ndio timu nzuri. Lakini wanajitoa akili kwamba haya mashindano kwa bingwa Yanga aliwepo.
Unatoa ujumbe gani hapo?
Ujumbe waiongelee kama wanavyoiongelea timu kubwa. Wanatukosea heshima.
Sawa.
Kufungwa si sasa, angalia timu inatoka nyuma kwa mechi mbili inapoteza mpaka inaingia robo. Timu gani? Yanga mara ngapi? Miaka yote minne tunashiriki na Yanga kila bingwa, lakini bado anabaki Simba. Lakini bado kila siku Simba mbovu, kila siku Simba mbovu, kila siku wanatukosea. Wanakosea kaka.